Filamu yetu inaanza, inatuonyesha dada wa kazi anaonja chakula ili kwenda kumpelekea bosi wake. Huyu dada wa kazi anaitwa Rosie. Basi Rosie akaandaa chakula pale, lakini akakumbuka kuwa bosi wake kuna kitu anatakaga. Anakuja huku chumbani kwa bosi wake. Huyu mshikaji anaitwa Alex, ni tajiri mmoja kwenye kampuni hivi. Basi akaja kumwamsha, bosi, nikuletee chakula gani sasa? Maana sielewi leo unataka chakula gani? Lakini mshikaji inaonyesha kabisa yuko sawa. Mfanyakazi akasema, bosi, mbona uzungumzi na mimi? Zungumza na mimi. Lakini mchizi alikuwa azungumzi eti. Sasa upande wa pili hapa tunakutana na bidada mmoja anaitwa Temi. Temi huyu anafanya kazi kwenye kampuni ya yule mshikaji, ni sekretari mpya. Akasema, aisee, kule kwenye kazi yetu kuna mwekezaji amekuja na anatakiwa bosi asaini, lakini nikipiga simu haziiti. Yaani haziiti kabisa. Sijui kuna changamoto gani aisee. Sasa huyu rafiki yake na Temi anaitwa Bella. Sasa akamwambia Bella, mimi sielewi shida nini. Sasa ikabidi leo Bella mwambie, aisee, inatakiwa uende huko kwa sababu mshikaji huenda kuna tatizo limemkuta. Wewe kama wiki nzima hayupo kazini, sasa unafikiria nini? Nenda kule kule nyumbani kwake, peleka hizo document ya saini, kila kitu kiende sawa. Basi kweli akana mwaga hapo, akamwambia Temi, basi sawa, hebu ngoja kwanza mimi niende. Akana mfungulia pale mlango.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa upande wa pili hapa tunakutana na Alex. Sasa mfanyakazi akaja kumwambia bosi, lakini chakula cha asubuhi hujala na mchana sasa hivi hutaki kula. Sawa, basi mimi nenda zangu aisee kama hutaki kula. Haya, mfanyakazi akawa ameondoka. Sasa huku barabarani tunakutana na Temi. Temi anampigia simu meneja yake, anamwambia meneja, hebu nielekeze location yake kwa sababu mimi sielewelewi. Hivi ndo nataka kasaini ili tumkabidhishe huyo mwekezaji mpya. Haya bwana, akafika moja kwa moja mpaka kwa mshikaji Alex hapa, akapokelewa na dada wa kazi Rosie. Rosie akamwambia, hebu kaa hapo chini nikakuitie bosi kwa sababu yuko chumbani kwake. Basi Rosie akawa anaingia chumbani. Bosi, kuna mgeni wako hapo anakuhitaji mara moja. Bosi, bosi. Sasa akimwamsha bosi, bosi haamki. Dada anashangaa kinoma. Basi akakimbia moja kwa moja kuja kwa huyu mgeni. Ah, ise dadangu, dadangu, dadangu. Vipi, kuna vita huko? Hapana, ni bosi Alex. Namwamsha ni toka asubuhi, mchana. Yaani nimempelekea chakula na ajara kabisa ise. Basi unaambiwa Temi anakimbia chumbani kwa mshikaji. Anafika hapa anamwangalia mshikaji anakuta yuko sawa. Akamwambia sikiliza, hebu kaleta simu yangu nipige emergency mara moja waje wambebe. Kweli mshikaji akapelekwa hospitalini. Na hapa anamsimulia rafiki yake hapa Bella. Anamwambia Bella, ndio hivyo bosi wangu nimeenda kule kusainisha zile document nimekuta ajitambui. Basi siku zikawa zinaenda, wawili hao wanapiga zao story, unaambiwa wanapendana kinoma. Yaani ni rafiki yake yani. Sasa upande wa hospitalini huko kwa mshikaji tunakutana na huyu dada anaitwa Lilian. Ni dada yake na mshikaji Alex, na hapa analia kinoma. Anamwambia Mungu tafadhali usimchukue kaka yangu, yani ndio huyu huyu tu. Sasa kweli Mungu hakumchukua. Haya. Baada ya siku chache kupita, basi unaambiwa mshikaji analetwa nyumbani. Ila mshikaji huyu inasemekana kuwa alikuwa amejidunga madawa kulevya ya kutosha, ni kwa sababu tu ili aweze kupoteza maisha, kwa sababu familia yake iliweza kuteketea isee kwa ajali kali sana. Sasa hapa mshikaji Frank akawa anamwambia, sikiliza, inatakiwa tumtafute mtu ambaye atasaidia hapa. Lakini unaambiwa kwamba mshikaji hivyo yani ndo anasikia tu, lakini anashindwa hata kuzungumza, unaambiwa. Sasa baada ya siku chache kupita, unaambiwa hapa basi bidada anakuja kumletea chakula ambaye ni dada yake hapa. Lilian anamwambia isee, mdogo wangu kula basi chakula hiki. Basi mshikaji anaiangalia tu picha ya familia yake. Yani hapa kuna mtoto wake na mke wake, alikuwa anawapenda kinoma unaambiwa. Lakini hapa unaambiwa siku zikawa zinaenda, basi siku ya leo huku nyumbani kwa kina Temi yupo anaandaa chakula. Lakini akaja rafiki yake hapa akamwambia, vipi kumuhusu yule bosi wako, umemtembelea tena? Akasema sijamtembelea, lakini nadhani nitaenda leo. Sasa huku nyumbani unaambiwa kwamba mshikaji ameanza kuendelea nafuu. Sasa hapa Lilian akaja kumuuliza, eti blaza, unataka nini sasa? Mbona sikuelewi? Hasa hapa kama amempigia simu rafiki yake mmoja hivi anaitwa Lucy. Akamwambia Lucy, aisee, rafiki yako wa utotoni huku nakwambia ni kwamba yani amepagawa kishenzi yani kwa sababu amepoteza familia yake. Haya bwana. Sasa mzigo unatudondosha mida ya night, unaambiwa Temi alali kabisa, anatamani kupambazuke mapema aende kumtembelea mshikaji ambaye ndo bosi wake. Haya bwana. Asubuhi mapema hii hapo naambiwa kweli akatimba kwa bosi hapa. Sasa amefika hapa anapokelewa na Lili. Lili akasema, ehe, hebu jiangalie jinsi ulivyo. Wewe mpumbavu nini? Yaani kakaangu yuko anaumwa alafu wewe unakuja kuleta habari za kazi hapa. Hivi una shida gani wewe? Mpumbavu, wewe ndio umesababisha mpaka kakaangu ameenda hospitalini. Tena nikwambie kitu kimoja, nakuomba uondoke hapa nyumbani kwa kakaangu. Tembea. Akamzalilisha, unaambiwa ise. Amefika huko akawa anamhadisia besti yake. Anamwambia ise, nimezalilishwa mimi. Yaani amenifukuza kama chizi hivi. Ina maana umefukuzwa tu. Baada ya kufika baada akupe fadhila anakufukuza.
Amenifukuza, mimi mwenyewe nimeshangaa. Akamwambia sawa, tutajua tu. Sasa leo hii hapa Frank amekuja hapa ameitwa. Sasa hapa Lilian akamwambia sikiliza, haina haja ya kumleta huyu mtu wa saikolojia, mimi nitampigia rafiki yangu simu ndo atakuja kumwangalia. Mshikaji alikuwa anataka amlete daktari wa kumwangalia mshikaji, lakini yeye akasema atampigia rafiki yake, na kweli akampigia rafiki yake ambaye anaitwa Lucy. Na hapa anaangalia picha ya mwamba pamoja na familia yake, kichwa kinamgonga kichizi. Siku zikawa zinaenda. Sasa leo asubuhi mapema dadake anakuja kumwambia ise, leo kuna mtu wa muhimu atakuja hapa, lakini kwa nini muda wote we na picha tu eh? Yaani kakake muda wote anaangalia familia yake, unaambiwa muda huo akamwambia ingia ndani, njoo tu. Sasa huyu bidada ni Lucy. Huyu Lucy wameisoma naye pamoja, yani wamekuwa utotoni. Sasa Lucy anakuja kusikitika rafiki yake ameipoteza familia yake, na hapa akana anamwambia da, aise, familia nzuri hiyo umeipoteza kwa kweli, Mungu achague, lakini kazi ya Mungu haina makosa, kwa vumilia tu. Akawa anamtia moyo hapa, analia sana mpaka mshikaji mwenye kupoteza familia alikuwa alii kama huyu dada. Sasa leo hii wamekaa kikao hapa, bidada namshukuru, anamwambia rafiki yangu Lucy, asante sana kwa kukubali kumuguza kakaangu. Basi Lucy akasema wewe usijali. Akapiga goti. Usipige goti, haina haja ya kuniomba msamaha. Sasa huku nyumbani unaambiwa kwamba bidada akasema lakini sasa nitafanyeje? Nitakiwa kuna faili moja hivi. Nitakiwa wakasaini, hebu ngoja kwanza. Nadhani kesho mimi nitaenda. Sasa rafiki akamwambia sawa, wewe nenda tu. Sasa unaambiwa siku zikawa zinapita hapa mshikaji yuko na bidada tu anaenjoy maisha. Sasa kana kuja kumuonesha picha za TikTok walizopiga pamoja. Mfanyakazi kama amekuja hapa. Sasa wewe muda wote huu hujamwandalia kakangu. Yaani huyu dada hana utani kabisa na kaka yake, maana anampenda kinoma. Akamwambia hebu sikiliza, kamwandalie chakula anachokipendaga, fanya haraka, kimbia huko. Sasa unaambiwa siku zikawa zinapita na huku nyumbani kwa kina Temi tunakutana na Bella. Sasa anamwambia aisee, sasa Bella mimi nadhani kesho niende nyumbani nikamtembelee bosi wangu. Sasa huku nyumbani unaambiwa kwamba bidada yupo anaonja mapishi ya Lucy. Oya ni matamu kishenzi. Siku zikawa zinaenda na leo Frank anakuja kumtembelea mshikaji, anamwambia oya, kazi zinaenda sawa na sasa hivi unapona. Nenda tu, mimi niko poa tu. Sasa huku kazini unaambiwa kwamba kuna faili ambalo inatakiwa lisainiwe na mkurugenzi kabisa wa hii kampuni. Sasa akawa anamwambia aisee, hiyo kampuni inatakiwa itie saini mkurugenzi. Kweli bidada kama ametimba leo asubuhi hapa. Sasa mfanyakazi anakuja hapa anamwambia bosi, kuna mgeni wako huko amekuja, alafu anakuhitaji sasa hivi. Ni nani huyo? Mwambie anakuja sasa hivi. Haya bosi. Basi Rose akamwambia bosi wangu anakuja sasa hivi, msubiri. Baada ya dakika chache Mwamba kana timba hapa. Mwamba akamwambia kaa chini. Bidada akajitambulisha kuwa yeye ni sekretari wake mpya. Mwamba akasema, ni wewe uliyenisaidia eti eh? Ndio mimi. Lakini unaendeleaje? Mwana akasema mimi naendelea poa tu, niko good. Basi sawa, ili ni faili lako, nitakiwa usaini kidogo kwa sababu kampuni inaweza kapoteza wawekezaji. Akamaliza kusaini ile anaondoka tu hapa. Sasa muda huo wakawa na timba Lucy. Lucy anamuuliza mlinzi, huyo ni nani? Akasema huyu ni mfanyakazi wa bosi. Sawa. Basi leo hii hapa akawa amemuita meneja wake. Akamwambia meneja, namhitaji sekretari wangu, wao anakuja huku nyumbani kufanya kazi kwa sababu mimi siwezi kufika kule ofisini. Basi meneja akamwambia usijali bosi, imeisha hiyo. Basi anampongeza kwa kazi nzuri nini na nini. Basi siku ya leo meneja akawa ametimba zake ofisini, akamwita sekretari. Akamwambia sekretari, inatakiwa uanze kazi kwenda kwa mkurugenzi nyumbani kwake kufanyia kazi. Hapa Temi akasema sawa. Haya, amekuja kumsimulia rafiki yake ambaye Shosti, inatakiwa nianze eti kwenda kufanya kazi kule, lakini mimi namuogopa dada yake pamoja na yule mwanamke ambaye anamuuguza. Kweli bwana, asubuhi mapema katimba. Akakutana na Lucy. Lucy akamwambia, wewe umefuata nini hapa? Nimetaka nionane na Alex. Akamwambia sawa, ngoja nikakuitie. Sasa huwezi amini, alifika huko akaanza kumlalamikia Alex. Alex, hivi kwa nini unaingiza wanawake ambao hawaeleweki? Alex akasema yule ni mfanyakazi wangu, hata kama mfanyakazi wako yule haeleweki. Unamaanisha nini sasa Lucy? Lucy akasema wengine wanakuwaga ni malaya, sio kusema ni wafanyakazi. Sasa huku nyumbani basi leo hii hapa unaambiwa kwamba bidada anajiandaa kuelekea kwa mshikaji kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa anaamkia kwa mchizi. Lakini hapa anacheka kishenzi kwamba yani huko ni hatari tupo, yani wanamchukia kinoma. Anasema eti kwamba anaenda kuharibu mahusiano ya watu huko. Kweli bwana. Mapema hii kwenye mjengo wa kitajiri wa Alex, bidada kwa mara ya kwanza akaanza kazi. Basi mshikaji akawa anamuuliza maswali kadhaa hapo kwa sababu alikuwa hayupo takribani mwezi mzima. Basi bidada anajibu vizuri na anamwambia sasa hivi kampuni imekuwa na wawekezaji wengi, lakini ndio hivyo wengine wanapotea. Muda huo akawa amekuja Lucy. Lucy ana wivu vibaya mno. Akawa anamwambia baby, vipi tena? Salama, habari yako madam? Fresh tu. Jamani sikiliza. Mimi niko huko juu, kimaliza tu njoo chumbani kwangu, sawa? Mshikaji akasema sawa, lakini Alex akana shangaa huyu bidada namna gani ananishika hivi, na Alex anajua kabisa huyu mwanamke ni rafiki yake tu. Basi unaambiwa kwamba sasa hapa Temi amekuja kwa rafiki yake hapa. Sasa anamwambia Bella, sasa kazi zimeanza kwenda. Bella akasema hongera sana rafiki yangu. Akamwambia sawa, lakini naonesha pale kuna mwanamke ana wivu na mimi vibaya mno. Sasa huku nyumbani kwa mshikaji Alex muda wote tuna picha, naangalia picha ya mtoto wake na nahuzunika kinoma. Anasema ni kama kuna mtu alisababisha hii ajali basi mimi nitamfanyia kitu mbaya. Lakini hapa Lucy akamwambia hapana bwana, ni ajali tu, Mungu ndo aliyependa. Da jamani, akatoto kalikuwa ni kazuri. Da aise, huyu dada yeye anamtia moyo tu, maana anamuelewaga huyu mshikaji tangia watoto. Haya bwana, leo hii unaambiwa kwamba bidada ametimba kwa mshikaji, na leo hii basi mchizi naye ndo anafika hapo. Basi bidada anakamilisha hapa kumletea ripoti za ofisini, na bwana Alex akasema kwamba hebu ngoja kwanza, lakini bahati mbaya akashikana mikono. Oh, samani boss, haina haja ya samani. Ah, sawa, lakini mwekezaji yule mwingine wa China ameweza kuwasilisha? Ndio, ameweza kuwasilisha, kila kitu kiko sawa. Basi wakawa wanapiga mahesabu yao hapo huku wanadiscuss. Sasa mshikaji wakati anaendelea, mara upande wa pili huku tunaonesha dada mmoja amevaa kikuku. Sasa hebu tuandikie watu gani ambao huwa wanavaga vikuku huko kwenye ukoo wenu au kwenye familia zenu. Tuandikie kupitia comment ni watu wa aina gani, design gani ya hao watu. Sasa bidada akawa amekuja kwa mshikaji akawa anamwambia aise, hebu sikiliza please, mabuba aise, leo nataka basi tutoke out sawa? Ukimaliza tu tutoke out, umesikia baby? Basi anaondoka zake. Mchizi Alex akawa anashangaa tu. Sasa bidada akasema hebu tumalizie haraka utoke na rafiki yako. Lakini Alex akasema sawa. Sasa leo mwana wetu amelala zake. Basi bidada akawa amekuja hapa akamwambia jamani Alex vipi? Nataka nitoke mara moja na shida na kiasi fulani. Alex akashtuka, mbona sasa hivi ni usiku? Bidada akamwambia ni kweli natoka tu mara moja. Basi sawa, mimi nitakutumia kiasi cha pesa ulichokitaka sawa, lakini ukumbuke kuwahi rafiki yangu. Ah, usijali nitawahi. Haya bwana, leo hii asubuhi mapema bidada akawa ametimba hapa. Anakuja kumwambia Rose anamwambia ise, bosi yupo chumbani kwake kule, amesema uende. Ukifika tu aliniambia kwamba uende. Basi anakimbia moja kwa moja. Bosi, bosi. Jamaa anafungua, jamaa yuko nusu uchi. Ah, aise, samahani, sikujua kama uko hivyo. Bosi akamwambia usijali, mimi ndo nilimwambia mfanyakazi akuruhusu tu uje. Ah, ndo kila kitu kipo hapa. Ah, basi sawa, hebu ngoja kwanza nitakopi afu nitakurudishia. Sawa bosi. Sawa. Vipi, unataka kuangalia msuli wangu? Ah, sina msuli mkubwa bwana. Haya bwana. Mwamba akawa hivyo. Sasa leo hii mwamba anajiandaa sasa kukutana na sekretari wake. Naona upo unajiandaa kwa ajili ya kukutana na sekretari mpya huyo. Mwamba akacheka tu. Kweli bwana, sasa hivi mshikaji anawaka kinoma, yani anapendeza ile mbaya. Sasa wakati wanadiscuss hapa, unaambiwa Lucy akawa anatazama tu kwa wivu aisee. Sasa Lucy akamwambia aisee, kuna kitu ambacho hujakifanya kule chumbani. Nakuja lakini sasa hivi. Basi Lucy akamlazimisha mshikaji atoke pale. Umeambiwa kwamba akamvuta pembeni huko. Sasa akaanza kumfokea. Ina maana wewe, yani mimi vitu vyote ninavyokufanyia unakuja kwanza kumpenda secretary. Hivi una shida gani wewe? Mbona una hata utu? Mshikaji akasema yule ni secretary wangu. Sasa siku ya leo dadake na mchizi anafika hapa, Lilian anamkumbatia mdogo wake, anamkumbatia rafiki yake. Haya, unaambiwa kwamba sasa leo hii hapo unaambiwa kwamba mchizi yuko hapa na sekretari wake. Bidada anakuja anashangaa. Bidada kama kuna kitu kilikuwa kimenata hapo kwenye kifungo na akakitoa mshikaji kwa meno yake. Akamwambia kila kitu kiko sawa. Sasa bidada amekuja kwa amecharuka kinoma. Time hizo hizo unaambia Lilian anakuja kumuuliza, una shida gani rafiki yangu Lucy? Lucy akamwambia aise, yani vitu vyote kumfanyia kaka yako Alex, kumbe ana mahusiano na mwanamke mwingine. Yani ajali hata utu wangu, ajali thamani yangu, nimeacha kazi kwa ajili ya kumwangalia yeye. Akamwambia sikiliza, ngoja nakuja nikazungumze naye sawa. Hebu ngoja nikajihakikishie kwanza. Sasa upande wa pili huku mshikaji anazungumza na mdogo wake. Unazungumza nini? Yaani wewe una hata utu. Mtu amekusaidia, mtu amekuokoa, lakini bado wewe unaendelea kudili na watu ambao hawana msaada kwako. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji hapa akana mshika hivi. Sasa ndipo Lilian akagundua kweli kumbe Lucy anachokizungumza ni ukweli. Mshikaji yupo anampenda sana hapa Temi. Oya, sasa akagundua akasema okay, subiri mwanamke anijue. Sasa leo bidada wetu Temi amerudi zake nyumbani, mlango unagongwa. Alikuwa si mtu mwingine. Akamwambia ehe, ulikuwa unafanya nini na kakaangu? Hivi unafikiri nilikuwa sijui chochote? Labda nikwambie tu, niko tayari wewe uache kazi, sawa? Nitakufanyia kitu mbaya mpaka wewe uache kazi. Umenielewa? Kaa mbali kabisa na kakaangu. Umenielewa wewe mpumbavu wewe? Muda huo anakuja rafiki yake. Akamwambia wewe unazungumza nini na rafiki yangu wewe? Nazungumza hivi, yani yule rafiki yako akae mbali kabisa na kaka yangu, mpumbavu. Leo hii mshikaji anakuja kumwambia Frank kwamba ise, mimi sielewi Lucy mbona kama ananiandama andama. Mshikaji akamwambia wewe twenzao tukale bata, siku nyingi hujatoka out. Kweli mshikaji siku ya kwanza akatoka out. Haya bwana, mzigo unatudondosha baada ya wiki kadhaa hivi nyumbani kwa kina Temi. Sasa huku nyumbani kwa kina Temi unaambiwa kwamba mambo yamekuwa moto aisee. Kuna huyu mdogo wake na Lilian amekuja hapa. Ah, I say, dada, nimeweza kununua simu nzuri hii hapa. Sasa hii simu ameweza kubadilishana, yani simu za kuswap. Unabadilishana na mtu, ni simu ya mtumba. Sasa akamwambia inapiga picha vizuri, umeona kuna hizi picha watu walipigaga, sijui ni kuna marehemu, sijui kuna nini. Ile bidada ya kuperuzi. Sasa ndo anakutana na sura ya mshikaji bosi wake, afu ana familia yake yote imewekewa X. Sasa akamwambia hebu sikiliza kwanza. Hii inaonekana kama ni mpango hivi. Hebu sikiliza, ngoja kwanza nimpigie rafiki yangu. Akampigia rafiki yake akamwambia wewe sikiliza. Umeona X hapa hapa nini? Sasa inaonekana kabisa hii ajali itakuwa ilipangwa. Ndio, hii ajali itakuwa ilipangwa. Ndio. Sasa ngoja tutoe ripoti kituo cha polisi. Kweli bwana, wakatoa kituo cha polisi, hiyo simu inaonyesha kabisa ni ya marehemu ambaye alikuwa ni nani? Ni mke wa mshikaji. Sasa huku dada akaanza kufungua mlango, oya, huwezi kuamini, walikuwa ni askari, askari wa mawasili. Wakawa wanatoa vitambulisho pale na nini, na yule mshikaji amekamatwa aisee. Sasa mshikaji mwenyewe huyo hapa amekamatwa aisee, huwezi kuamini. Sasa wakamwambia, vipi? Sasa mshikaji akaeleza kweli, akasema nini, twende kituo cha polisi ukatoe maswali, ukajibu maswali. Kweli bwana, huwezi kuamini. Sasa mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea juu ya familia ya mshikaji Alex alikuwa ni Lucy. Lucy akawa anatoa maelezo kuwa alikuwa anampenda sana mshikaji Alex toka utotoni, lakini Alex alikuwa mzingatia tu kama rafiki yake. Kwa hiyo walichoamua kukifanya ni kuteketeza familia ya Alex ili yeye azibe ile pengo la familia ya Alex kwa sababu anampenda sana. Hivi afande akasema kwa ajili ya mapenzi? Ndio, niliua kwa ajili ya mapenzi. Unaambiwa kwamba huyu dada aliweza kuua kwa ajili ya mapenzi. I say, mapenzi yanauma, mapenzi ni hatari. Mapenzi yanaweza kufanya mtu awe vampire, mtu awe zombie. So mapenzi mwanangu kanao mbali I say. Sasa bidada hapa analalamika kwamba sheria imsamehe, lakini akasema sheria wewe haitakusamehe, ila sheria wewe ndio utaisamehe kwa kukufunga miaka yote duniani ambayo utaishia jela. Bidada alijilaumu kweli akafungwa aisee. Sasa huku nyumbani dada mtu anapiga goti aisee, naomba nisamehe tu mdogo wangu. Yaani nilikuwa sijui kama yule ni muuaji aisee. Yaani ninakuwa pia kwa Mungu, yani mimi huyo sijui ningemuua mwenyewe. Mchizi chozi linamdondoka kwa sababu familia iliyopotea, aamini kama aliyepoteza ni mtu ambaye alikuwa anamwamini afu ni rafiki yake kinoma noma. Frank naye akasema, yani hii ni mambo ya ovyo ovyo haya. Sasa unaambiwa leo hii basi bidada ameitwa hapa, akanaomba msamaha. Samahani, sikujua kama wewe ndio ulimuokoa kakaangu. Na kwamba nisamee tu, hebu niko chini ya miguu yako. Basi upande wa Bella akana shangaa tu muda huo. Basi akajieleza sana pale nini na nini, akasema yeye hakujua chochote kile na Mungu amsaidie sana katika maisha yake. Basi ndio hivyo, unaambiwa kwamba msamaha ukapita pale na mwamba akawa amepitisha msamaha. Sasa unaambiwa kwamba leo hii mshikaji akawa anazungumza na bidada, akamwambia I say, hivi ujue nimetokea mimi kukupenda, yani nimetokea kukuelewa vibaya mno. Sasa bidada anashangaa, umetokea kunielewa ndo nini sasa? Mwamba akasema yani nimetokea kukupenda hatari. Bidada taamini. Sasa anarudi nyumbani huku anamwambia shosti wake, aisee, mshikaji ananipenda, sijui nimkubalie. Sasa rafiki yake hapa Bella akamwambia ndio mkubalie, kwani wewe una mume? Akasema sina mume. Mkubalie. Oh, unaambiwa kweli bwana. Leo hii mwana yuko zake na sekretari wake. Sasa unaambiwa kwamba wanachekacheka nini na nini. Na mwana hapa akamwambia, oya, leo nataka nikufanyie surprise kubwa sana. Vipi, uko tayari? Bidada akasema mimi niko tayari, akafumba macho. Mwana akapiga goti pale. Sasa kilichofuata, oya, kuna kapete kanang'aa kishenzi ka dhahabu. Mshikaji akasema, haya, fungua, nyosha kidole chako. Bidada anashtuka, ni pete aisee. Mwana anamvalisha pete aisee ya ndoa aisee. Basi bidada ndio hivyo anachumbiwa na bidada anamkubali mshikaji. Oya, mshikaji kuanzia sasa anamiliki kichombo. Oya, mwisho wa siku wananialika DJ Panado kwenye harusi aisee. Nimefeliwa tu nauli kama buku jero kufika Nigeria. Mshikaji Alex ni mwanangu sana aisee. Kwenye Gmail yangu ameweza kunialika kwenye harusi. Basi unaweza ukanitumia pesa kupitia namba 07 54 21 11 52. Utakuwa ukitisha kinoma noma mwanetu. So tukutane next recap. Dondosha komenti yako hapo chini. Unatazama hii filamu ukiwa wapi? Ukiwa unafanya nini aisee? Ukiwa barabarani, ukiwa unaendesha gari, ukiwa unaendeshwa, ukiwa shuleni, ukiwa ofisini, ukiwa kanisani. Nikwambie tu, next time tutakuletea recap kali kinoma zaidi ya hii. Bye.